Kesi imechemka na imechemka kwa sababu mbili. Ya kwanza, serikali imejaribu kumrudisha shahidi P3 kwenye mstari baada ya Lissu kumaliza cross examination, na namba mbili ni serikali imeleta shahidi mwingine wa siri P9 ambaye ni fundi umeme kutoka Mbeya. Na kumbuka, P9 ni shahidi wa 14 wa Jamhuri. Huyu ni muhimu sana kwa sababu katika ushahidi wa askari Koplo Vincent tulisikia wazi, nilipewa maelekezo ya kumtafuta P9. Kwa hiyo P9 anaonekana kama kiungo cha moja kwa moja kati ya polisi na ushahidi wa siri. Baada ya Lissu kuonesha kuwa P3 hakutishiwa, hakushtakiwa, hajui sheria na hata Lissu hakusema vurugu, serikali inajaribu kufanya re-examination ambapo wakili wa serikali anasema kama aliandika kwenye maelezo yake kufanya vurugu na yeye akajibu kuzuia uchaguzi ndiyo kufanya vurugu zenyewe, na muomba shahidi atueleze alimaanisha nini. Lakini Lissu anagoma. Lissu anasema naomba mahakama imsomee rekodi wakili, labda itamsaidia. Hapa Lissu anamaanisha kitu kimoja, wakili anajaribu kuingiza tafsiri mpya ambayo haipo kwenye rekodi, na hii ni hatari kwa sababu re-examination hairuhusiwi kubuni ushahidi mpya. Jaji Nduguru anaingilia, upande wa mashtaka bado mnasimama na hilo? Hii ni lugha ya mahakama yenye uzito sana. Namaanisha hii hoja yenu inaonekana dhaifu, mnataka kweli kuendelea nayo? Mkude anasema kwa sababu mshtakiwa amesema twende kwenye swali specific, naomba tusomewe ili tuweze kutuongoza. Jaji Nduguru anasoma rekodi, anasema mshtakiwa aliuliza mwenyekiti Tundu Lissu alisema tukafanye vurugu. Maneno hayo yapo kwenye statement yake D12. Shahidi akasema hayapo. Hapa mahakama imeweka mstari, inasema hatuko kwenye hisia, tuko kwenye statement. Wakili wa serikali anabadilisha mbinu, anasema shahidi, umeulizwa kuwa ulitakiwa kuripoti polisi kila baada ya siku 3, ukajibu hayapo. Soma mstari wa 12 kutoka juu. Shahidi anasoma nilizaminiwa huku nikitakiwa kuripoti kila baada ya siku 3. Hapa serikali inajaribu kuonesha kuwa Lissu alimfanya shahidi aonekane muongo, lakini Lissu anapinga pingamizi la kitaalamu sana. Anasema shahidi amezungumzia kuripoti mara mbili, mara ya kwanza na mara ya pili. Wakili anapaswa kuuliza kwenye maeneo hayo hayo. Kwa kifupi, Lissu anasema msichukue sentensi moja mkaitumie kama inajibu kila swali. Hapa ndipo sehemu tamu zaidi. Jaji Nduguru anamwambia upande wa jamhuri, upande wa mashtaka kuna shida hapo. Wakili wa serikali anajibu hapana shida mheshimiwa jaji. Mahakama inaangua kicheko. Msikilizaji, kicheko cha mahakama sio kitu kidogo. Kwa kawaida mahakama ni sehemu ya nidhamu. Kicheko kinapotokea mara nyingi ni kwa sababu swali linaonekana la ajabu, wakili amekwama au hoja inaonekana ni dhaifu. Na hapa kwa lugha ya mtaani tunaweza kusema serikali imepigwa KO ya kisheria kwa dakika chache. Wakili wa serikali anauliza, wakati unajiunga na Chadema ni nani alikuwa mwenyekiti? Hii ni damage control. Wanataka P3 angalau waonekane anaielewa Chadema, lakini Jaji Nduguru anamkatiza wakili, hilo ni swali jipya kabisa, tuzingatie rekodi. Hii ni kauli ya moto sana. Mahakama inasema re-examination si sehemu ya kuanzisha ushahidi upya. Ndipo Lissu anachoma, mawakili kama hamna maswali si mnanyamaza. Jaji Nduguru anafunga, shahidi, umeshamaliza kutoa ushahidi, sasa unaweza kuondoka. Hapa P3 anaondoka, na msikilizaji, ukweli ni kwamba P3 ametoka akiwa ameacha maswali mengi kuliko majibu. Sasa serikali inaleta shahidi mwingine P9 ambaye ni shahidi wa kificho. Anaingizwa kwenye kibanda na kuna maelezo ya mazingira. Ukiingia mule ndani ni joto kali sana kama upo Sudani. Hii ni detail muhimu sana kwa podcast kwa sababu inaonyesha mazingira ya mashahidi wa siri ni magumu na inaweza kuathiri namna wanavyojibu maswali, lakini pia inaweza kutumika kama psychological pressure. P9 anajitambulisha, umri ni miaka 35, dini ni Mkristo, kazi ni fundi umeme Mbeya, elimu VETA kuanzia mwaka 2008 mpaka mwaka 2010 ambapo alisomea umeme wa viwandani na majumbani. Huyu anajengwa kama shahidi wa kawaida wa mtaani mwenye taaluma, tofauti na P3 ambaye alionekana hana uthibitisho wa chochote. Cuthbert anamuuliza, unakumbuka nini kuhusu mwaka 2024 kwa mambo ya siasa? P9 anasema, Nilivutiwa na sera za Chadema na nikawa mfuasi. Hapa serikali inaendelea na fomula yao ile ile, shahidi aseme yeye ni mfuasi, aseme alifuatilia mikutano, aseme alisikia kauli, alafu kauli ile iwe chanzo cha njama. Lakini Lissu tayari alishavunja fomula hii kwa P3. P9 anasema alifuatilia maandamano ya amani Uyole mpaka Kabwe, Isanga mpaka Kabwe, Airport Songwe mpaka Kabwe, na anataja viongozi. Uyole mpaka Kabwe alikuwa ni Lissu, Isanga mpaka Kabwe alikuwa ni Heche, na Airport Songwe mpaka Kabwe hamkumbuki. Hii ni tofauti kubwa sana na P3 kwa sababu P9 anaonyesha kumbukumbu ya matukio, maeneo na majina ya viongozi. Kwa hiyo inaonekana serikali imeleta shahidi aliyeandaliwa vizuri zaidi. Hii episodi inamalizika kwa ukweli huu. P3 alikuwa shahidi dhaifu, lakini P9 anaonekana anaelewa anachokisema. Ana historia ya kufuatilia Chadema na tayari ushahidi wa Koplo Vincent ulisema alitumwa kumkamata P9. Kwa hiyo sehemu inayofuata ya kesi itakuwa kubwa sana, kwa sababu P9 anaweza kuwa shahidi anayejengwa kama kiungo cha moja kwa moja cha njama, lakini pia P9 anaweza kuwa shahidi ambaye Lissu atamvunja vibaya zaidi, kwa sababu tayari kuna contradiction kwenye ushahidi wa Koplo Vincent. Kaa hapo hapo, subiri na kuletea kipande kinachofuata. Je, Lissu atafanya nini kwenye cross examination ya shahidi huyu mpya P9 baada ya mashahidi wengine waliopita kuingia au kula za uso niseme, baada ya washahidi waliopita kama P3 na Vincent kula za uso kwenye cross examination ya Tundu Lissu. Je, huyu shahidi mpya ambaye ni fundi umeme kutoka Mbeya atatoboa? Kaa nami nitakuletea kila kinachojiri hapa mahakamani.
Free audio post-production by Auphonic.com.